Ubalozi wa Tanzania nchini Israeli umethibitisha kuwa hauna mawasiliano na raia wawili kutoka nchini Tanzania ambao wanakaa eneo la kusini ambalo limeshuhudiwa mapambano baina ya wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas na jeshi la Israeli. Balozi wa Tanzania nchini Israel Allex Kallua, wakati akizungumza na shirika la utangazaji la Uingereza BBC, amesema kuwa mpaka leo asubuhi ubalozi huo umekuwa na mawasiliano na Watanzania takribani 350 waliopo nchini humo, kasoro wanafunzi hao wawili ambao hawajulikani walipo. Balozi Kallua amesema juhudi za kuwatafuta raia hao ambao ni wanafunzi waliokuwa wanafanya mafunzo kwa vitendo kusini mwa nchi hiyo bado zinaendelea na ubalozi huo unafanya kila jitihada ili kufahamu walipo na hali zao. Aidha, amesema kuwa wanafunzi wengine takribani 260 kati ya Watanzania zaidi ya 350 wako salama katika maeneo mbalimbali nchini humo na wamekuwa na mawasiliano ya karibu na ubalozi huo. Sambamba na hayo, balozi huyo amesema kuwa wanaendelea kufuatilia hali ya usalama nchini humo ili kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa salama kwa kushirikiana na mamlaka za usalama nchini Israeli kuhusu hali ya kiusalama inavyoendelea nchini humo. Hii ni Mawengi TV, subscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa na matukio yanayojiri ulimwenguni. Mimi ni Benedicto Misana.